SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Nyingine tena ipokee kupitia SamMisago TV. Mimi ni Todanzo, update kwa kila siku. Big shout out kwa Mkogoti behind the camera, na niko maeneo ya Sinza. Lengo langu lilikuwa ni kuja kumcheck tu mwanangu Moko, tupige naye story mbili tatu. Imekuwa ni time kidogo tuna set my interviews, lakini vitu haviendi kama sawa hivi. Inakuwaje Moko?
Fresh kabisa hivi.
Mission aje?
Kama
Watu wakisikia ile Moko, watu wanaweza kudata, yani tunaweza likawa bonge moja la jitu. Ah, kumbe kama mtu kwenye very simple.
kawaida tu bro, ndo hivi.
Nice. Historia yako kwa ufupi kwenye game ya Bongo Flava, mimi nilianza kusikia kwenye muziki wa Alikiba. Ngoma gani ilikuwa ngoma yako ya kwanza kabisa?
Ngoma yangu ya kwanza kabisa ambayo nahisi ilifanya vizuri ilikuwa project za Chege za mwaka juzi, ikiwemo Karata alifanya na Saida Karoli, lakini pia ikiwemo na Wafo.
Wafo naikumbuka. Ngoma yako ya kwanza kwa Alikiba ilikuwa ni ngoma gani?
Ngoma ya kwanza kwa Alikiba ilikuwa Hela Remix. Tulifanya remix ya ile Hela. Ndio ilikuwa project ya kwanza. Baada hapo tukaanza na project za Kings. Yes.
Hela, kwa rekodi ambayo mimi naijua, Hela ilikuwa ya kwanza kabisa alitengeneza Abidadi, alafu akaivujisha Abidadi. So mara ya pili ukapata nafasi ya kuirekod wakati ukiwa unafahamu pia kwamba hii ngoma ilishia kurekodiwaga na Abidadi na ilikuwa hivi na hivi na hivi. So story ni kwamba ulikutana wapi na Alikiba na ilikuwaje akaamini uwezo wako?
No, sawa, unajua mara nyingi sana sisi tukifanyaga kazi haimaanishi watu wengi hawazisikii. Watu wengi wanazisikia na wanazi appreciate. Lakini swala tu labda mnakutanaje, mnafanyaje, unajua hivyo, kwa sababu sisi tuko tuna project za kufanya kazi na Kings afu mimi, kwa sababu Kings wale wasanii wa Kings karibuni wote ni washikaji zangu. Kwa hiyo ilifika wakati wa wao kuchagua producer gani ambao wao wanaweza wakawa na muhitaji zaidi katika session zao, walichoice kufanya kazi na mimi. Kwa hiyo wakati tunafanya project za Kings tukafanya na project ambayo ya hali ile ya Hera Remix, tukaanza na Hera Remix, baadaye tukafanya Mwambie Sina, na tukaanzia hapo kufahamiana na project zingine zikaendelea.
Nice.
Yes.
Baadaye tukaanza kuona unafanya kazi pia na Mbosso, then kwa Ali zikawa kimya kabisa. Watu wakawa wanauliza labda sababu ya kufanya kazi na Mbosso ndio ilisababisha ukastop kufanya kazi na Kings Music pamoja na Alikiba. Tuiweke sawa hii.
Si, hiyo haijawahi kuwa sababu. Haijawahi kuwa sababu. Alafu mimi mbona nafanya kazi na Ali kila siku, nafanya kazi nyingi, tunafanya kazi na Kings mara nyingi, mara zote yani. Sema tu kwa sababu hata wewe nikuuliza mara mwisho kusikia nyimbo ya Ali au nyimbo ya Kings ni kidogo ni muda mrefu. Lakini pia kuna wakati sio lazima kila nyimbo ya Kings inayotengenezwa itoke kwangu mimi, pia inakuwa sio sawa, kwa sababu pia kuna wakati wanahitaji kubadilisha ladha. Wanaweza wakawa wamefanya muziki mzuri sehemu nyingine ambao umeupiku muziki wangu mimi, sio lazima watu wa release ngoma ambayo mimi nimefanya. Kwa hiyo nadhani swala la kuachia wimbo, kila wimbo una wakati wake, na nyimbo ziko nyingi, mimi nadhani nyimbo watu watazisikia. Kwa hiyo sio sababu kabisa.
Kwa hiyo unatuaminisha kwamba bado mawasiliano ya wewe na Alikiba hayajavunjika kabisa.
Wala sitarajii kuvunjika, kwa sababu sasa tuna, yani inakuwaje mpaka mnakuwa watu hamna mahusiano mazuri? Kwa sababu je, Alikiba ni bro, sasa mimi inakuwaje mpaka inafika stage inakuwa siongee na yani naanza yani nakuwa na kiburi cha nini sasa hapo bro?
Sasa labda sasa hivi mimi niko WCB sana, piga zangu kazi na Mbosso, Ali wa nini? Kuna vitu kama hiyo vinatokeaga. Anyways, so Mbosso ilikuwaje mpaka mkapata nafasi akakuchukua ukapiga ngoma tracks kali, zikaenda maajabu, one of the greatest song ever mpaka leo. Ilikuwaje? Ulikutana naye wapi? Ilikuwaje?
Sasa Mbosso mimi mshikaji wangu siku nyingi sana, kabla hajaingia WCB, toka kipindi cha Moto Band kile nilikuwa nafanya naye session, toka hata sijahamia Sinza, toka nipo Gongo la Mboto. Kwa hiyo ni mshikaji wangu siku nyingi sana, na kazi tulikuwa tunafanya muda mwingi. Sema tu ilipofikia wakati wa project yangu mimi kuwa ndo project ya muda sahihi kuachiwa, ndo tukaanza kuachia project.
Haukuwa na uoga labda kwa sababu unajua bwana mimi nafanya kazi na Alikiba na Kings Music, alafu Mbosso ni mtoto wa WCB, kwa pengine Ali anaweza kanikunjia, au Mbosso akataka niache kufanya kazi na Kings Music kwa sababu nafanya naye kazi sasa hivi.
Unajua kuna kitu kimoja, kuna wakati hautakiwi kujilimit, unatakiwa ulimitiwe. Mimi sijawahi kulimitiwa na mtu kwamba hiki usifanye, hiki usifanye, hiki usifanye, au usifanye kazi na huyu, usifanye kazi na huyu. Yaani kama mimi nikufuate sasa hivi nikwambie usifanye interview na mtu fulani, usifanye interview na mtu fulani, sidhani kama kinaweza ikawa, kwa sababu mimi ninachoamini, Au wote ambao umewataja wanatamani kuona mimi nafikia kilele cha mafanikio yangu. Na kilele cha mafanikio yangu hakiwezi kutengenezwa na mtu mmoja, lazima nitakuwa nafanya kazi nyingi tofauti tofauti. Haimaanishi labda siku msanii ambaye nitakufanya naye kazi ana ugomvi na Wizkid nisifanye kazi na Wizkid na vitu kama hizo, kwa sababu wao wana vitu vyao, wana biashara zao na wana mambo yao. Mimi ni mtu tu ambaye natafuta riziki yangu. Kwa hiyo haiwezi kunisababisha eti nisifanye kazi na huyu au nisifanye kazi na huyu. Sidhani kama ni kitu sahihi, wala sidhani kama ni kitu ambacho hata wao wanaweza wakisema eti kwa sababu huyu Mocco anafanya kazi na huyu huku tena isiwe sawa, isiwe. Yaani inategemea tu wewe mwenyewe unataka iweje. Kama unataka isiwe hivyo, iwe hivyo. Ukitaka kazi zako ufanye kwa sababu unajistahi, unajiheshimu, unafanya kazi.
So ukimtoa Mbosso, WCB tayari umeshaanza kufanya kazi na nani? Diamond, Rayvanny, Lava Lava, Queen Darleen.
Kwa sababu project za Mbosso ndo imesikika, project ya Mbosso. Kwa hii ndo tufanye ndo ipo sasa hivi. Zingine pia muda ukifika tutazitaja.
Sasa unakotonya ile kwamba oh, mimi nishafanya kazi na fulani na fulani na fulani.
Sasa mimi napendaga muda sahihi ukifika, kazi ndo ziongee. Kuna wakati unaweza ukawa unaongea maneno mengi afu kazi zenyewe zikawa hazitoki. Kwa kama vile unajisifia umefanya kazi na watu afu kumbe unajua hivyo. Kitu kizuri sana kazi zikiwa zinaonekana. Umesema umefanya kazi na mtu, kazi tayari ishasikika. Naweza nikasema kazi nimefanya leo ikaja ikatoka miaka mitatu baadaye. Miaka miwili hapa katikati nikaonekana mimi ni mzugaji tu, nimejifanya nafanya kazi na watu afu sifanyi nao. Yes.
Uwaga unajisikiaje unavyofanya kazi na mtu alafu inakuwa pending kwa miaka miwili mitatu?
Yaani siwezi kujisikia vizuri kwa sababu sio plan. Lakini pia kwa sababu kila mtu ana mipango yake na unajua kuna wakati pia kuachia wimbo kuna mipango, lakini pia kuna riski. Muda mwingine mtu anaweza akawa hana pesa labda ya kufanya vitu vingine, kuna movement za video na nini. Inawezekana labda wakati yeye amerekodi mkwaju kwako na mikwaju mingine minne ndani. Unajua hivyo eh? Au anaweza akafanya mwingine next baada ya kwa afu huo ukawa mkali zaidi. Kila kitu, yani kila kitu, sababu ziko nyingi. Sasa huwezi ukawa unakunja yani. Lazima kazi ikitoka wewe ndo moja ya watu ambao wanashangilia kazi ya msanii kutoka, kwa sababu wewe mwenyewe pia umemjua kupitia kazi za watu.
Kulikuwa kuna zile stories za kwamba Mocco anajisikia sana, anachagua sana watu wa kufanya naye kazi. Zina ukweli kiasi gani?
Mimi sijawahi kuwa na hiyo tabia wala sijawahi kuchagua msanii wa kufanya naye kazi. Na kazi nyingi sana nimefanya za wasanii wengi sana. Ila kwa sababu watu kazi za wasanii wengine nilizofanya hawazisikii, ndio maana wanahisi kama vile sio mfanyaji sana kazi. Lakini mimi ndio mmoja wa maproducer ambao wanaongoza kukaa studio masaa mengi, yani masaa 24. Hata ukija saa 9 usiku wanikuta nipo. Kwa hiyo kuna muda mchache sana ambao unaweza kaja studio kuta mlango umefungwa, lakini mara nyingi ukija mchana, siji jioni, usiku wanikuta nipo. Sasa siwezi kuwa nipo nakaa tu, lazima kuna matukio yanakuwa yanaendelea.
Msanii gani ulikuwa una wish kufanya naye kazi na imesha tayari imetokea umefanya naye kazi naye alikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa kwenye dream yako?
Barnaba ndo msanii ambaye nilikuwa namuishi sana kufanya naye kazi.
Kwa nini? Kwa nini Barnaba na tuna wasanii wengi sana?
Yaani pia hata katika list yako umetaka nimtaje mtu mmoja na nimemweka yeye namba 1 kwa sababu mimi muziki wa Barnaba ni muziki ambao mimi unanivutia kwa muda mrefu. Alafu nilikuwa nasemaga da siku kama nitapata bahati ya kufanya naye, hata kama sio ngoma yake, hata kama itakuwa collab ya mtu aje tu afanye vocal. I wish siku nione akiwa anaimba live mbele yangu, anavyo record na nini na mix vocal zake. Kwa hiyo ikaja ikatokea.
Studio session yake ilikuwaje?
Noma, mnacheka nini, mnafanyaje? Sio ile bro, mambo mengi, yani mtu fulani hivi ambaye yuko ana vitu vingi, mnashauriana, mnafanyaje? La, mimi na enjoy. Unajua ukiwa unafanya kazi na mtu ambaye siku nyingi unatamani kufanya naye kazi, afu ndio imetokea. Kwa hiyo unakuta kila kitu kinakuwa sawa.
Na msanii gani ambaye bado haijafanikiwa na hata akiiona hii interview kuna beat yake ya bure kabisa, lengo tu ufikishe dream ya kufanya naye kazi?
Hapo kwenye beat ya bure hapo. Sitaki tupaweke,
Ya bure hamna, sawa, lakini
yani isiwe sana beat ya bure, lakini mimi na unajua mimi nachosema, nimefanya kazi na wasanii wengi sana, lakini sijafanya kazi na wasanii wengi zaidi. Kwa sababu wasanii ambao sijafanya nao kazi nahisi ni wengi kuliko nilofanya nao. Na wasanii wote ambao sijafanya nao, I wish nifanye nao kazi, kwa sababu mimi naamini kila msanii ana nafasi kwangu mimi. Yaani ana uwezo wa kunipeleka sehemu, awe mkubwa awe mdogo. Kwa hiyo mimi na wish kufanya kazi na wasanii wengi sana, sijafanya na wasanii wengi sana, lakini nimefanya na wengi, ila wengi zaidi sijafanya nao. Na kila ambaye sijafanya naye akiona interview yangu hii, ambaye anajua mimi sina beat kwa Mocco, sina ngoma kwa Mocco, namuomba, namtamani nifanye naye kazi.
so mpaka sasa hivi kuna ngoma ngapi ambazo tayari mmeshafanya na Mbosso? Najua hii utanijibu kwa sababu tumeshaona project za wewe na Mbosso. So ngapi ambazo tayari ziko ndani ambazo hazijatoka bado?
Nyingi sana. Yaani hata kusema tuhesabu hapa, siwezi kuhesabu kwa sababu tunarekodi mara nyingi nyingi, yani project ziko nyingi.
Juzi nimeona director Hanscana akapost kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema, nadhani uliona, si ndio? Alikuwa anasema sasa hivi Tanzania kinachotuumiza ni makundi ya magroup, matimu ambayo hayana msingi.
Unaweza kukuta, akaweka mfano, unaweza kukuta Estokiza asije kufanya kazi na Alikiba mpaka anakufa kwa sababu amekuwa akifanya kazi na WCB Wasafi, unanielewa? Kama director mkongwe kwenye game sasa hivi na wewe ni producer kwenye game ambayo unafanya poa, uliipokeaje ile?
Nilipokea kama yeye alivyoitoa kwa sababu ule ni mtazamo wake na mtazamo wake ulikuwa pia uko sawa. Ulikuwa uko sawa. Lakini mimi kiupande wangu, moja ya vitu ambavyo mara nyingi sana naomba Mungu nikilala na sali nafanyaje, nisiwe miongoni mwa watu ambao wanatengenezewa matabaka, kwa sababu matabaka kama bro alivyosema yanaharibu industry. Japokuwa kuna wakati yanakuza, ila kuna wakati yanafifisha sanaa yetu. Kwa hiyo mimi naombaga tu Mungu nisiwe moja ya watu ambao wamewekwa kwenye makundi ya watu ambao wanatengwa tengwa. Unajua hivyo, kwa sababu kuna wakati unaweza kweli ukawa unawish kufanya kazi na mtu fulani lakini ufanye naye kwa sababu huwezi kumfikia kwa sababu za kama hizo sababu ambazo zinaweza kuwa ziko nje ya uwezo wako wewe sasa, na sio makosa yako wewe na vitu kama hizo ni hivyo.
Ushai kuona ku experience labda ugumu wa kufuata kundi moja kwa sababu umeshafanyika kazi na mtu mmoja? Sio lazima iwe Alikiba na Diamond, lakini labda nishawahi kufanya kazi na fulani alafu fulani akashindwa kufanya kazi na mimi kwa sababu niliwahi kufanya kazi na fulani. Sio lazima tutaje majina, lakini ushawahi ku experience kitu kai?
Mimi sijawahi ku experience.
Kabisa.
Mimi kazi zote ambazo nafanyaga hazinaga mikingamo sana. Mimi waga naweza kusema sijui kama nabahatika au labda bado na wakati wangu wa kuchachiwa kuwashiwa moto, lakini kwa sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi kazi zangu nafanya tu fresh kabisa.
Kabisa. Na kila mtu ana support.
Mimi kazi zangu zinasapotiwa na watoto. Unajua mimi sina kazi nyingi sana, lakini hizo chache ambazo nimefanya zimesapotiwa vya kutosha, ndio maana watu wengi wamekuwa wananifahamu.
Umekuja kwenye game ambayo kipindi ambacho game imechangamka, unaweza ukafanya ngoma mbili tatu ukamiliki gari kali, ukamiliki bebe mkali, kwa sababu wale bebe ambao wanakuja kwa hela. Lakini take yako ni nini? Unatamani kufika wapi?
Mimi nadhani mimi natamani kufanya vitu vingi sana kwenye sanaa yangu, lakini pia natamani ifikie siku moja jamii inayonizunguka, wazazi, ndugu zangu waone kabisa sehemu ambayo niliichagua sikuwa nimeenda kupoteza muda. Yaani sikuwa nimeenda tu kwenda kuzugazuga kufanyaje afu nikaendelee kuwa mzigo kwenye familia. Natarajia nitengeneze mazingira ya kuja kuwa kiungo muhimu sana kwenye familia yangu, kwenye jamii inayonizunguka. Kwa hiyo I wish nifanye vitu vingi zaidi. Na nadhani kwenye ndoto ninazoziwaza mimi ninazoziota, kwenye vitu ambavyo natamani vitokee bado hata nusu yake hata robo yake haijatokea. Sababu nawaza kufanya vitu vingi, nawaza kusaidia ndugu zangu, familia yangu, washikaji zangu. Yaani na vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo mambo sijui ya babies nini nini, mimi bwana.
Kwamba uko single mwoni wangu.
Yaani hapo hatuseke sana, tusishikilie bango hilo, lakini
Anaangalia interview hapo. Uko single?
I don't know, yaani hilo bango tusishikilie sana, lakini ninachojaribu kumaanisha ni kwamba na ndoto nyingi na vitu vingi vya kufanya, na natamani watu waendelee kusupport muziki wangu.
Yeah.
Unajua sisi maproducer, watu ambao wanatakiwa watusupport sana ni wasanii, kwa sababu wasanii sisi ndio wateja zetu. Na wasanii ndio mashabiki wakubwa wa maproducer. Yaani msanii akishabikia production yako anakuja anafanya kazi na wewe. Kwa hiyo endelee kusupport, lakini pia mashabiki wa wasanii ambao ndio mashabiki wa taifa zima pia waendelee kusupport muziki.
Baada ya kufanya kazi na watu wengine na wote, kila siku unakuwa, si ndio? Ngoma gani mpaka sasa hivi ukisikiliza kutoka kwako unasema ile ngoma I wish ingetoka sasa hivi ningeifanyia mixing kali zaidi ya ile ambayo nilifanya?
Hiyo bro, hiyo sijui kama nitakuwa nayo, kwa sababu mara nyingi sana mimi wakati natoa nyimbo, sio mimi noma, lakini mara nyingi sana waga nafanya kazi kwa muda mrefu, yani nataka inaweza kuwa kazi moja nikaimix leo, kesho, kesho kutwa, yani kujutia sana kusema baba hii nilifanya alafu da hii mistake kubwa sana nimefanya hapa, natamani ningekuwa leo alafu ningerudia alafu ninge hapana, kwa sababu ile production kuna wakati tunakosea, inaweza ukatoa nyimbo hata leo alafu ukikaa nyimbo ikatoka ukakaa labda miezi miwili mitatu ukasikiza sound ukasema lakini bado ya mwaka jana ilikuwa noma. Waga inatokea mara nyingi sana hiyo.
Kweli. Nice.
Sana.
Na sasa hivi msanii tunaona mtu kama Estukiss tayari ameshaanza kwenda kwenye tuzo za nje, na hiyo sio mara ya kwanza tulishamuona Liza na maproducer wengine wanaenda, directors pia wanaelekea huko. Wewe unatamani kufikia huko, na msanii gani kutokea nje una wish kufanya naye kazi?
Hiyo ni ndoto ya kila producer, na mimi ni moja ya watu ambao hiyo situation ilivyotokea niliwapongeza mapema sana. Na nilikuwa na post cover zao kwenye Instagram yangu, status zangu za kawaida, kwa sababu naona kabisa kuna sehemu sisi tunaenda. Hata nisipokuwa mimi, lakini imekuwa ni sehemu ya mimi, kwa sababu ni taifa letu, maproducer wenzangu, vijana wenzangu, tunashinda nao, tunapiga nao story, tunafanya nao session studio nini na vitu kama hizo. Kwa hiyo ni situation ambayo kila mtu anaiwishi itokee. Lakini pia wasanii ambao nawishi kufanya nao kazi bro, yani wengi, yani wengi sana. Unajua sisi muziki wetu tunahitaji tuutanue. Sio lazima, unajua wasanii, mtu akisema wasanii wengi wa nje, mtu anaweza kawa ana target Nigeria tu. Lakini muziki upo dunia nzima, kumbe kuna Wakenya, ma Uganda, mawapi huko, yani muziki uende. Yani mimi sijafanya kazi na wasanii wengi au wote wa nje. Kwa hiyo I wish nifanye kazi na wasanii wengi ambao sisi tunasikia wanafanya vizuri, lakini kwenye nchi zao pia wanafanya vizuri. Akina Wizkid, akina Davido, sijui akina Tiwa, akina wengi, yani wengi sana, akina Chris Brown, sijui akina Nonini.
Kwa mfano
Yani wasanii wa nchi tofauti tofauti yani.
asa speaking ya Wizkid pamoja na Tiwa Savage, sito tarehe 9 Novemba hii hapa wanakuja, yani kesho kutwa hapo wanakuja na Diamond ni mwanao, ushasema na ngoma zake, sema umeshindwa tu kuniambia. Mbosso si ndo mwanao ana perform naye. Sasa si ndo kubonga naye Diamond, ndo afanya mpango basi mimi ni mdondoshie beat hata Wizkid hapo.
Kila stage mimi nadhani ina wakati. Kuna vitu vingine kwa kuvizungumza ni vidogo sana. Kwa kuvizungumza tu vidogo vinakuwa vidogo. Ila kwenye kuvitimiza vinaweza vikawa vina safari. Ndio maana tunaita ndoto, kwa sababu utimizaji wake waga sio wa mara moja. Mimi sitojutia nisipofanya kazi naye mwaka huu au mwakani, lakini I wish siku nifanye naye kazi. Na tukifanya kazi ikitoka na mimi ipo sehemu itanipeleka. Kwa hiyo hata isipokuwa kwenye trip hii ya Wasafi Festival ya mwaka huu, inaweza ikawa ya mwakani au kwenye show yoyote, au inaweza ikatokea siku msanii wake akaupenda pia akataka tufanye project. Kwa hiyo sio
Inshallah. Sema ushawahi kumpigia msanii akuconnect na msanii mwingine ufanye naye kazi?
Yaani kumpigia msanii sio sana, lakini mara nyingi sana mimi nachapa sana DM ujue bro. Mimi naweza nikawa naongoza ku DM mimi. Yaani mimi nikitia bando hao hao nakutajia hao.
Wasanii gani kama wasanii?
Sema zinakuwa hazirudi yani.
Tiwa Savage. Wizkid ana DM zetu nyingi sana. Sema hatujapigwa verification pale, si ndo sababu.
Verification pia mchawi, lakini pia kingine hivyo yani. Yaani mimi nasemaga, mimi naamini sana kwenye muda bro. Naamini sana kwenye muda. Yaani muda ukishafika bro, yaani wakati wa Mungu ndo wakati sahihi kuliko nyakati zote ambazo sisi tunazipitia. Muda ukishafika yani hata usiwe na verification, hata usiwe na account, hata usiwe na Instagram. Wewe kuna muda ukifika yani basi yupo mtu atakukutanisha naye, utafanya naye kazi na kazi itafanya vizuri. Kwa hiyo kazi tuendelee kuzifanya, maombi sana.
Wizkid tunakudai bwana DM yetu. Bana, kuna beat yoyote ambayo kuna project yake mtu tunaweza tukaangalia the way ulikuwa una remake, ulikuwa unapiga nini, ulikuwa unapiga nini ndani?
Sasa hizo sasa bado hazijakuwa na nini sasa.
Sasa ambayo hata ambayo imeshatoka, labda project ya maajabu, unayo project yako kwamba bana hapa nilipiga kinanda hiki, sisi tunaona jinsi ambavyo ilitengenezwa ipo.
Hizo project zote mimi ninazo, project zote zipo.
Kwa hiyo tunaweza tuka check pale.
Tunaweza tuka preview tu pia.
Kwa tunaenda ku preview the making ya ngoma gani?
Tutakuchagua ndani. Tutachagua tu.
Tutachagua studio kule. Alafu then tunaidondosha pia kupitia SamMisago Updates. Mimi naitwa Danzo, mshikaji ambaye nazisogeza kwako. Big shout out kwa Moko kwa kunikubalia kufika studio kwake bwana, tupige story ndefu zaidi. Nyingine tutapiga nazo ndani. Big shout out kwa Mkogoti behind the camera. Endelea kuwa karibu na sisi kwa kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, kuwa karibu na sisi kipa cha Instagram na Facebook tunatumia SamMisago, but Twitter tunatumia SamMisago TV. Moko anatumia MOCCOGENIUS. Alafu kwanza kwa nini unanijiita Genius? Ile pia inabidi swali.
Genius ni jina tu ambalo walinigia watu kwa sababu mimi nimeanza kufanya production kidogo nikiwa na umri mdogo kidogo. Kwa watu walikuwa na compare lika langu na vitu ninavyofanya. Kwa hiyo wakaona kama vile viendani navyo. Kwa hiyo ndio ikaja tu ya udogo ujue Genius sana. Kwa hiyo ikaendaenda hivyo, nikaona sasa usimchongo mimi sina chapa tu pale mbele nika.
Mocco Genius. Swali gani ambalo mimi sijakuuliza na ulikuwa unatamani kusema?
Maswali ambayo hoja niuliza, maswali ya yani mimi nadhani maswali yale muhimu yote umeniuliza.
Nini ambacho ulikuwa unatamani kushare na wabongo na mimi sijapata nafasi ya kukuuliza?
Yaani mimi nachotaka tu watu waendelee kutusupport tu kwenye kazi zetu. Yaani vitu ambavyo na wish mimi niviongeage mara nyingi ni kuona tu muziki wetu unazidi kukua. Kwa hiyo tuendelee kupeana support sana.
Tuanze ndani mwanangu. Tuanze tufunge hapa nini?
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.